Naam, bado tupo ndani ya wasaa wa mlimani.com, Charles William pamoja na Juliet Robert kwa pamoja tukiwa tunazungumza kuhusiana na mitandao ya kijamii, na ndani ya studio zetu tunaye Said Kubenea ambaye ni mwanahabari wa kiwango cha kati. Yeye anasema sio mwanahabari mkongwe, kuna wakongwe zaidi yake kwenye tasnia ya habari. Tunazungumza naye, tutakumbuka yeye ni mmiliki wa Mwanahalisi Forum, lakini pia anaendesha Mwanahalisi Online.
Mwanahalisi Online.
Said Kubenea, karibu sana ndani ya studio zetu.
Nashukuru sana,
Karibu sana.
Naam, karibu sana.
asante sana, asante. Asante.
Tutakuwa sahihi iwapo tutasema bila kufungiwa kwa gazeti la Mwanahalisi, Mwanahalisi Online na Mwanahalisi Forum visingekuwepo.
Kwa upande mmoja mnaweza kusema kwamba mlikuwa mnaweza mkawa sahihi, lakini kwa upande mwingine sio sahihi, kwa sababu wazo lile, lengo la kuanzishwa kwa Mwanahalisi Online na Mwanahalisi Forum, Mwanahalisi Television, Mwanahalisi Radio lilikuwepo na lipo katika mpango wa kampuni.
Naam.
Na bahati njema mwaka 2012, 11, 12, mimi mwenyewe nilikuwa masomoni Netherlands, na miongoni mwa maeneo ambayo niliyasoma vizuri ni juu ya social media. Kwa hiyo niliona jinsi gani wenzetu wanavyoendesha television za live za kawaida na pia television za kwenye mtandao na radio kwenye mitandao. Kwa hiyo nikavutiwa sana na nikajifunza sana jinsi ya kuendesha mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nikasoma eneo hilo. Baada ya kurudi nyumbani nikaanza kujipanga kwa ajili ya kuanzisha hicho kitu. Lakini bahati mbaya au mzuri ni kwamba vitu hivi vinahitaji mtaji, vinahitaji watu, vinahitaji maandalizi.
Naam.
Sasa maandalizi hayo wakati tuko katikati ndo
Katokea kufungiwa
likatokea hilo la Mwanahalisi kufungiwa. Then kwa hiyo tukawa hatuna choice, ni kwenda moja kwa moja kwenye Mwanahalisi Online, hatuna mbadala mwingine.
zaidi kwenye.
Tukaamua tuende moja kwa moja kwenye gazeti, kwenye mtandao.
Naam.
Kwa hiyo kufungiwa kwa Mwanahalisi ndio kulifanya spidi ikawa kubwa kwenda kwenye upande huu wa online.
Ya. Kwa hiyo baada ya kufungiwa tukaanza kwenda kwa haraka zaidi ili angalau kwanza ku maintain wale wafanyakazi wabaki wawe na shughuli za kufanya, halafu kupata kipato.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tukaangalia eneo hilo na Mungu akasaidia, tukaweza kuendesha hilo eneo kwa kupata ruzuku kutoka Tanzania Media Fund na asasi nyingine za kiraia.
Naam. Naam. Sasa mwanzo mlikuwa mkiuza kopi za magazeti na sasa hivi mpo online. Vipi tofauti ya kibiashara kipindi kile mlipokuwa mnauza kopi na sasa hivi mkiwa kila kitu chenu kipo kwa internet access online?
Sasa hivi sisi hatujaanza kufanya biashara, na ni kweli kwamba wakati ule tulikuwa tunaandaa gazeti, tunachapisha, tunasambaza, linaenda mikoani, watu wananunua, mjini Dar es Salaam watu wananunua, tunauza gazeti, tunapata matangazo ambayo wakati mwingine yalikuwa shida, lakini yalikuwa yanapatikana hivyo hivyo mawili matatu.
Wananunua.
Kwa hiyo tofauti sasa kwenye huku kwenye online hatujaanza kuuza, pamoja na kwamba mipango yetu ya baadaye ni kuuza gazeti na ama kutumia makampuni ya biashara yatangaze ili tuweze kupata income ya kujiendesha lenyewe.
Naam.
Yeah.
Na wakati likiwa na upo kwa mkoa online mnafanya yani shughuli zenu mnazifanyia online za gazeti, impact yake kwa wasomaji iko vipi? Wasomaji wapo wanaosoma kweli online magazeti yenu, ama tangu mlipotoka huku kwenye kuuza zile hard copy imepungua wasomaji wa Mwanahalisi?
Ukweli ni kwamba wasomaji, sasa shida iliyopo unapimaje? Kwa mfano kwenye print unapima kutokana na kopi unazochapisha.
Kopi, nakala,
Lakini kwa mfano unaweza ukasema Mwanahalisi la mwisho, Mwanahalisi lilikuwa inachapa kopi 100,000. Sasa unaweza ukasema wastani, wanasema hawa waangaliaji magazeti kwamba kila gazeti moja linasomwa na watu 10. Kwa hiyo maana yake ulikuwa unauza unalisha watu milioni 1. Sio? Lakini sasa kwenye, kama ni kweli sasa kwenye forum ni rahisi, kwenye online ni rahisi kwa sababu unaangalia ile traffic, wale watu ambao wanaingia wanasoma. Sisi wanafika watu 100,000 kwa wiki, zaidi ya 100,000 kwa wiki.
wanaotembelea
Kwa hiyo impact kwa maana ya kusoma inaonekana ni kubwa. Lakini sasa swala la msingi hapa ni kwamba je, wasomaji wa Mwanahalisi Online na wale walikuwa Mwanahalisi gazeti la
gazeti.
Gazeti la kawaida.
kawaida, je, wale wamefikiwa wote?
Ukiniuliza mimi, jibu lake naweza nikasema hapana.
Naam.
Kwa sababu gazeti la Mwanahalisi Online, la Mwanahalisi gazeti lilikuwa linasomwa kuanzia na mkuu wa nchi mpaka yule muuza vitumbua kule chini, mtu wa kawaida kabisa.
Naam.
Ile lugha ambayo tulikuwa tunaandikia, ujumbe tulikuwa tunafikisha, unaweza ukasomwa na mtu kuanzia wa chuo kikuu mpaka ambaye anasoma darasa la pili.
Naam.
Lakini sasa hili halifiki vijijini kutokana na mazingira yetu ya nchi, mitandao kwetu sisi hapa matatizo ya internet ni makubwa sana. Kwa hiyo sio watu wengi ambao wanasoma internet.
Naam.
Mtu anakaa 2 days, 3 days hajasoma internet. Hata wale ambao wana access ya kufika kwenye internet kwenye simu zao. Kwa hiyo wale watu wa wale wa level ya chini hatujawafikia, isipokuwa wale level ya juu na level ya kati wengi wanasoma Mwanahalisi.
Naam, bado tupo na Said Kubenea ndani ya studio zetu za Mlimani TV. Hii ni mlimani.com, tukizungumza naye kuhusiana na Mwanahalisi Forum, Mwanahalisi Online, ikiwa ni baada ya kufungiwa kwa gazeti la Mwanahalisi mnamo mwaka 2012 mwezi Julai na hatimaye kuanzishwa kwa Mwanahalisi Forum na Mwanahalisi Online. Tumeshuhudia mkiondoka kutoka kwenye print na kuingia moja kwa moja kwenye online, Mwanahalisi Online na Mwanahalisi Forum, lakini yamekuwa yakisemwa semwa maneno kwamba gazeti la Mawio ni mtoto aliozaliwa kutokana na kifo cha mama Mwanahalisi. Hili lipoje?
Kwanza si sahihi kwamba Mawio ni mtoto wa Mwanahalisi. Hapana. Mwanahalisi ni kampuni ilikuwa inamilikiwa na kampuni ya Halisi Publishers Limited, ambapo mimi ni mkurugenzi mtendaji wake, na Mawio linamilikiwa na kampuni ya Victoria Media Service ambayo mimi sio mmiliki.
Naam.
Lakini ni kweli kwamba wafanyakazi wote wa Mwanahalisi ndio waandishi wote ndio wanaoandika kwenye Mawio. Na ni kweli kwamba baadhi ya maafisa wakiwemo wa circulation upande wa usambazaji wanafanya kazi pia kwenye Mawio, lakini Mawio lina wakurugenzi wake na Mwanahalisi na wakurugenzi wake. Na mimi huwa nachangia makala, naandika story, hata kesho kuna story nimeandika, yani kwa maana leo yani kuna story nimeandika. Kwa hiyo si kitu kile kile, lakini kinafanana na kile kile.
Kwa hiyo unaandika na kupeleka Mawio, lakini kwamba si wewe ni mmoja wa wamiliki wa gazeti hili.
Hapana, mimi ni mwandishi tu wa habari kama ambavyo naweza nikaandika gazeti jingine.
Naam. Said Kubenea, tuzungumze kuhusiana na kauli mbiu inayotumika kwenye Mwanahalisi Forum. Inasema uhuru usio na mipaka.
Uhuru usio na mipaka.
Ndio.
Nini hasa dhana ya kusema uhuru usio na mipaka? Tunafundishwa kwamba uhuru na mipaka yake, na mipaka yenyewe ni pamoja na tamaduni za eneo husika, lakini pia sheria za eneo husika. Huu uhuru usio na mipaka kwenye Mwanahalisi Forum ni upi?
Ya, ni swali zuri, ni swali zuri sana. Tunapozungumzia uhuru, kwanza neno uhuru. Uhuru ni haki ya msingi ya binadamu, haki ya kikatiba. Na katiba yetu ibara ya 18 inaeleza wazi kwamba kila mtu anayo haki, ana uhuru wa kupata habari na haki ya kutoa habari. Sasa tunasema sisi tuna hiyo slogan, kauli mbiu kwamba uhuru
Usio na mipaka.
Usio na mipaka.
usio na mipaka. Sisi tunaamini kwamba mtu huwezi kumpa uhuru halafu ukamwambia wewe mipaka yako ni hii. Yaani uko humu ndani unaambia wewe ili eneo lote hili ni lako, lakini unaambia lakini usiende chooni, usiende hapa, wewe bado ni mfungwa. Sasa wale wafungwa wako pale gerezani, wanakula wale, wanalala wale, lakini hawana uhuru wa kutoka nje bila kufuatwa na askari.
Naam.
Wanaambiwa saa 10 jioni wafungwe, wanafungiwa, sijui chakula mnakula hichi. Ule sio uhuru.
Naam.
Na ndio maana hata wakati tunadai uhuru wetu wa Tanganyika kwenye nchi hii ya Tanganyika, Mwalimu Nyerere alipewa mipaka fulani kwamba usifanye hichi, au Nelson Mandela example, aliambiwa tunaweza tukakutoa gerezani, lakini ukitoka usidai uhuru wa Afrika Kusini.
Naam.
Mandela alisema hapana, kama mnataka mnitoe nje nisidai uhuru, basi bora niendelee kuishi gerezani.
Ndani.
Sasa ukimpa mtu uhuru halafu ukamwekea mipaka, bado hajawa uhuru.
Naam.
Sisi tunasema ni uhuru usio mipaka. Kila mtu anatoa mawazo yake, yataandikwa kwenye gazeti. Sisi kazi yetu ni moja tu, tunaangalia Juliet, umeleta kitu gani? Umetuletea hichi kitu, sisi tutakisoma, tutaangalia kwa sababu ni wataalamu, tutaangalia, je, hakuna defamation? Hakuna. Na kama ipo tutaiondoa. Je, tutaichonga ili ikidhi matakwa ya kitaaluma, halafu tutaiandika, tutaiweka pale.
Naam.
Kwa hiyo huo ndio uhuru ambao tunausisitiza kwamba uhuru usio na kikomo, uhuru wenye mipaka ni utumwa. Na kule kwenye Mwanahalisi online tuna slogan inayofanana na hiyo, uhuru usio na kikomo.
Naam.
Yeah.
Uhuru usio na mipaka au kikomo.
Sio na kikomo.
Uhuru wenye mipaka ni utumwa.
Uhuru wenye mipaka na kikomo ni utumwa, kwa mujibu wa Mwanahalisi Forum na Said Kubenea. Anasema uhuru hautakiwi kuwa na mipaka wala kikomo. Sasa tuzungumze hapo hapo kuhusiana na sheria mpya ya mitandao ya kijamii Tanzania ambayo imetolewa. Mwanahalisi Forum, mkiwa mpo online, sheria hii inawahusu vipi?
Ya bahati mbaya sana mimi sijaweza kuisoma sana ile sheria, lakini katika maeneo ambayo niliyosoma, ile ni sheria chafu, sheria ambayo ina lengo la kuwaziba watu midomo.
Naam.
Na bahati njema tayari taasisi mbalimbali za kijamii, vyombo vya habari, wamiliki wa vyombo vya habari na waandishi wa habari wameungana kwa pamoja kupinga ile sheria kwa kauli moja. Na sasa nadhani kuna mchakato wa kwenda mahakamani kuzuia utekelezaji wa ile sheria. Sasa sisi inatugusa kwa sababu sisi tuko Tanzania na sheria imetungwa kwa ajili ya Tanzania.
Naam.
Bahati mbaya sana sheria yetu inaweza ikawa imetungwa kwa ajili ya watu fulani, na ndio maana sheria ile haifanyi kazi Zanzibar, inaishia hapa hapa tu
Nafanya kazi Tanzania bara, upande mmoja wa muungano.
ya Tanzania bara, upande mmoja wa muungano.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine itawaathiri katika utendaji wenu wa kazi.
Obvious, kwa sababu sometime watu watataka kuleta information, pengine kutumia simu, simu zetu hizi za mkononi. Sheria ile inaeleza kwamba ukituma documents ambayo serikali inaweza ikiona kwamba hiyo sio halali au ni wao kwa maoni yao kwamba ni criminal, ni jinai, wanaweza kukushtaki. Kwa hiyo inawatia woga watu kutoa taarifa. Kwa hiyo inaweza ikatuathiri na inatuathiri.
Na tukienda kwa upande wa pili sasa, maana kwenye mitandao hii ya kijamii tunazungumzia pia mitandao ya kijamii kwa ujumla, na mtazamaji anaweza akawa ni shahidi. Katika mitandao ya kijamii kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanaendelea, mengine mpaka mtu anajiuliza mtu alifikiria nini kuweka hii. Wakati mwingine pia unakuta mtu anatuma picha za ajabu. Huoni kwamba sheria hii pia kuna sheria ilitakiwa kuwepo, hata kama sasa hivi watu wanasema kwamba kuna hii ina tatizo, lakini sheria ilitakiwa kuwepo.
Ina makali sana.
Sasa kuna kitu, kuna hata Ikulu, huko Ikulu, huko serikalini, watu wanaweza kuwa na nia njema ya kufanya jambo, lakini wakatokea wengine katika nia njema hiyo wakafanya kitu kingine cha ovyo. Hata kwa hali ya kawaida huwezi kutuma picha ya kama hizo mnazosema pengine kwenye mtandao usiohusika, lakini kila kitu kina utamaduni wake, kina taratibu zake.
Naam.
Sasa huwa nalisema ile kwa watu wengi na hasa kwa wale waandishi wa habari wadogo kwamba kwenye vyombo vya habari ni lazima ujue policy au sera ya chombo cha habari, mmiliki na waandishi wake. Huwezi kuchukua kasida ya Ijumaa ukataka kuipeleka Redio Tumaini, haitapigwa.
Naam.
Au ukachukua tuseme kwaya zile zinazoimbwa na wasanii ukataka kupeleka Redio Imani, hawataimba.
Naam.
Sasa kuna story zinaandikwa na magazeti ya udaku, kina Shigongo hao wanaandika.
Naam.
Sasa story ile huwezi kuipeleka Nipashe, huwezi kuipeleka Mwanahalisi. Sasa wale watu waliojielekeza kwenye maeneo hayo waachwe wafanye hivyo.
Naam.
Wanaopenda huko wataenda kusoma, sio ni ushindani tu.
Naam.
Hao ambao hawataki kwenda huko wanaenda huku, waachwe wabaki huku. Lakini kuwafunga kwa pamoja watu wote ukawafunga, ukataka kuwaweka kwenye grupu moja, kwenye kapu moja, halafu watu wote ukawaambia wale ugali siku zote. Wengine hawataki ugali, mwingine anaamua mimi sili, ninafanya diet.
Naam.
Sio? Kwa hiyo ni vizuri watu wakaachwa Na uhuru wao. Na mimi naamini kabisa kwamba kuna watu hawasomi magazeti haya, tuseme kwa mfano haya magazeti ya udaku. Kuna watu wengine hata kuyaona hawayataki. Na kuna watu hawataki kusikia kabisa magazeti ya siasa kama ya kina Mwanahalisi, Mwananchi, hataki kabisa. Yeye asubuhi ameamka anaenda kununua, ndio choice yake.
Naam.
Mwache afanye kile anachotaka. Hata Ulaya, mimi bahati njema Mwenyezi Mungu amenisaidia nimefika Ulaya kidogo.
Naam.
Uingereza kuna gazeti linaitwa The Sun. Linachapa nakala milioni 3. Mwaka 2012 Juni nilitembelea studio nani chumba cha habari cha Sun. Mhariri wa uzalishaji anasema lile gazeti linachapa nakala milioni 3. Ni gazeti la kwanza linalochapa nakala nyingi Uingereza. Lakini ni like udaku. Na page 3 kuna kitu kinaitwa page 3. Hata ukiingia kwenye mtandao wa kijamii nani kwenye website nani kwenye mtandao uki search www.sun.com utalikuta lile gazeti la Sun limekuja.
Naam.
Sasa lile gazeti soma page 3. Page 3 utakuta picha ya mwanamke ambaye amevaa nusu uchi. Lakini mtu ananunua page 3. Yani Uingereza hiyo page 3.
Mm.
Yani mtu anaenda soko ananunua haiti Sun. Anasema nipe, ndio kitu maarufu.
Ndo kitu maarufu. Mm.
Watu ni choice yao. Lakini kuna magazeti serious, Daily Mail, Daily Telegraph, Daily News.
Mm.
Yani kuna magazeti serious ya Uingereza. Lakini hayachapi kopi milioni 3 kama inavyochapa Sun.
Naam.
Kwa hiyo mimi nadhani solution sio watu wote kuwazuia.
Mm.
Solution watu wanataka kuangalia udaku, waache waangalie udaku. Watu wanataka kuangalia hichi, waangalie hichi.
Mm.
Watu wanataka kuangalia hichi, waangalie hichi. Isipokuwa tuwape, tujenge ustaarabu. Tuwape elimu wananchi wetu kwamba mitandao ya kijamii isitumike kutukana watu, kuumbua watu kwa mambo yao ya watu.
Mm.
Lakini yani kutukana, kufanya hivi, kufanya hivi. Lakini sasa mtu analalamika, oh, mitandao ya kijamii inawekwa kwa sababu inaingilia faragha, faragha za watu.
Mm.
Sijui mimi naona huu ni uswahili tu, kwa sababu hakuna ukisha kuwa kiongozi wa umma huna faragha.
Mm.
Naam.
Ukisha kuwa kiongozi wa umma huna mambo binafsi.
Naam.
Kwa sababu unaweza kusema, bwana mimi na kimada wangu yuko hapo, yale ni mambo yangu binafsi. Lakini wewe tumekuajiri uwe waziri kwa mfano, tunakulipa mshahara kwa kodi yetu, tunakupa dereva, tunakupa nyumba ya serikali, tunakulisha na tunakuhudumia. Sasa ukiwa na kimada yuko hapo, inawezekana asubuhi ukachelewa kuja kazini, mkataba mimi nikakosa huduma.
Naam.
Mm. Kwa lazima muandike.
Naam, Saidi.
Kwa hiyo lazima tukwambie kwamba wewe bwana huna faragha. Kwa hiyo yule kimada kama yuko pale, watu wakutafute waseme waziri yule amekuwa mzembe jana mpaka saa 8 usiku.
Eh,
Kuna waziri mmoja tena anagombea katika hawa wagombea urais
Yeah.
Watanzania.
wa Tanzania hawa, yumo huyu waziri alikuwa amelala.
Mm.
Mm.
Ameenda kwenye bar akakesha huko, akaenda kulala saa 10 saa 9 usiku. Akachelewa kuamka. Akaenda airport akakuta ndege imeshaondoka.
Mundo.
Yaani amekuta ile muda ule wa kucheck in umeshafungwa.
Mm.
Akapigana kupambana pale ile aruhusiwe kucheck in, wakamzuia. Lakini alikuwa na mkutano Mwanza, alikodisha ndege milioni 11 kwa yule mkutano, kwa tiketi ya shilingi 500,000.
Naam.
Aliingiza hasara serikali ya milioni 11 kukodisha ndege kwenda kwenye mkutano wapi? Mwanza. Sasa huo ni Mwanza, aliweza kukodisha ndege, angekuwa anaenda Netherlands.
Naam, Said Kubenea akisema ya kwamba ukishakuwa kiongozi wa umma basi sahau kuhusu kitu kinachoitwa faragha.
Mambo binafsi.
Hauna faragha kwa sababu faragha yako inaweza ikawa inaingilia maslahi ya umma.
Na ni kwa sababu pia analipwa fedha za kwetu wananchi, kwa hiyo lazima tujue anafanya nini na kwa wakati gani na wapi.
Maneno ya Said Kubenea. Naam. Naam, kwa hiyo kama wewe unajiandaa kugombea viti maalum basi ujiandae kupoteza faragha kabisa.
Yeah. Yani kwa mfano kule Tanga wana msemo
Eh,
Naam.
wa Tanga kwamba binti wa Tanga anachukua nguo, unataka kutoka, anaweka kwenye beseni anaziloweka.
anaziloweka. Mm.
Sasa wewe utaenda kazini siku 2 3, kule kuna mambo ya umma yanatakiwa yaamuliwe.
Mm.
Yeah.
Ufanye, pengine kuna mikutano serikali imekutuma uende Marekani, hutasafiri kwa sababu huwezi kutoka huko ulikotoka kwenda.
Eh. Mhm.
Sasa ukiandikwa hayo, watu wakikutafuta wakakuandika, sasa wameniingilia faragha yangu. Huna faragha. Ukishakuwa kiongozi wa umma Huna faragha. Kama unataka faragha, achana na utumishi wa umma.
Wa umma.
Nenda akafanye mambo yako binafsi, hakuna mtu atakaye kuuliza.
Na tukizungumzia pia kuhusiana na hii masuala ya online, kuna magazeti mengine pia ambayo tunaona tunauziwa mitaani, lakini pia yapo online na nyinyi mko tu online. Hebu tuambie hapo, ushindani uko vipi hapo kati ya wale ambao wako online, pia tofauti yenu pia kama kuna tofauti ipo hapo.
Tofauti yetu ni kubwa sana. Hawa kwa mfano magazeti haya ya kawaida yanaandika, yanasambaza, halafu ile habari pengine kesho, yani kwa mfano kama gazeti imetoka leo labda saa 4, kesho ndo anaweka ile story zote zile kwenye mtandao, sio? Sisi tunakwenda na sisi tunaenda kwanza, tukitoka tu kwa mfano sasa hivi labda tuseme kama leo labda kuna mmoja Mtanzania sasa hivi, wakati magazeti yanajiandaa kuandika hiyo story leo ili iwe isambazwe kesho, sisi sasa hivi itakuwa iko kwenye mtandao. Na kama tungekuwa hapa tuna nani, unaikuta hiyo story mpya kwenye mtandao sasa hivi. Hiyo hiyo. Hilo moja. La pili, sisi kwa kuwa tunaendesha kwenye electronic, kwenye internet, kwenye ile story, lead story yetu, story kubwa ile, wenyewe waandishi mnafahamu ile story kubwa ni lazima iwe na picha, picha ya video au audio, ni lazima. Yaani hilo ni sharti la kwanza. Kwa hiyo kitu ambacho huwezi kukipata kwenye gazeti la kawaida. Kwa mfano tuseme tuna story kuhusu labda tuseme walimu wameandamana, wanadai mishahara yao kwa mfano. Sasa tutakuwa na picha kwanza ya kawaida ya walimu wakiwa kwenye maandamano, lakini tutakuwa na video inayoonyesha yale maandamano. Kitu ambacho kwa hali tulionayo kinathibitisha ile story yenu moja kwa moja. Okay? Kwa hiyo hiyo ndio tofauti yetu kubwa wao na sisi. Sisi tunakuwa na story ambayo inakuwa na vibwagizo vingi. Inakuwa na picha, inakuwa na picha kawaida, inakuwa na audio, inakuwa na video. Ile story kubwa.
Naam, tupo ukingoni kabisa tukizungumza na Said Kubenea ndani ya studio zetu za Mlimani TV. Hii ni mlimani.com. Said Kubenea, mwisho kabisa wakati tunaelekea kumalizia, uandishi wako wa kuvamia mawasiliano ama kupata taarifa za mawasiliano ya watu ulikuwa ukilalamikiwa sana, na ikafika mahali TCRA wakatishia kukushughulikia kutokana na kuvamia aidha email au mawasiliano ya simu za watu. Ni ile ni aina gani ya uandishi na ni vipi ulikuwa ukiweza kumudu uandishi wa aina hiyo?
Uandishi wa habari ni uchunguzi. Kwanza TCRA bahati njema au mbaya au mzuri, mbaya au mzuri, haijawahi kuniandikia hata mara moja kulalamikia hicho kitu. Na sidhani kama wangeweza kulalamika kwa sababu hawajui kwamba mimi nilikuwa napataje. Pengine nilikuwa napewa na wale watu waliokuwa wanachat. Kwa mfano, wewe unachat na Juliet, mnapanga mpango mkakati wa kuiba, kufanya hivi kufanya hivi.
Naam.
Halafu wewe unaniletea mimi. Sasa utasemaje kwamba mimi nimehaki email yako? Pengine wewe umeniita ukanionyesha ukasema bwana unaona tulikuwa tunazungumza na Juliet hapa. Haya ndio tulikuwa tunazungumza.
Naam.
Sio? Au Juliet hapa anachati kwenye simu. Sio? Sasa pengine Juliet alikuja kunionyesha mimi bwana nilikuwa na chat na Chazi hii hapa. Sasa nadhani TCRA walifika mahali wakajiona wao wenyewe ni hawajafanya uchunguzi wao vizuri. Na mimi sioni kama nilitenda kosa lolote la jinai, na ndio maana sijashtakiwa.
Naam. Naam, Said Kubenea hakutenda kosa lolote la jinai kwa kuripoti ama kushuka na zile nakili ya mawasiliano ya watu, iwe ni email au simu, iwe ni SMS au kupiga. Basi Said Kubenea, moja kati ya ripoti zake ambazo zilikuwa zikionekana sana kwenye gazeti la Mwanahalisi, anasema hakufanya kosa lolote la jinai, ndio maana hajawahi kushitakiwa popote.
Hakushughulikiwa.
Charles William na Juliet Robert ndani ya mlimani.com tulikuwa na Said Kubenea.
Lakini Charles, kabla hujamaliza na swali kidogo kwa Said Kubenea hapa la mwisho.
Naam.
Sasa hivi mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, mbio za urais, watu wameanza kutangazania hasa kwa upande wa chama tawala. Na kuna siasa zinazoendelea kwa hawa kwenye mitandao hii ya kijamii. Kuna timu zimeundwa zinazosupport watu tofauti tofauti, lakini pia tunaona tena na siasa zile za kuchafuana zipo katika mitandao hii ya kijamii. Unazungumziaje hili, wagombea na mitandao ya kijamii na impact yake?
Na pia nina tetesi juu ya Said Kubenea kuwania ubunge jimbo la Kibaha mjini. Labda uyajibu yote kwa pamoja.
Kwanza sio nianze hilo la mwisho. Mimi sijasema nagombea ubunge.
Naam.
Kwa hiyo si sahihi. Lakini kama Mtanzania, Kama raia wa Jamhuri ya Muungano halali, si wa kuandikishwa, wa kuzaliwa, ninaweza nikagombea pale ambapo nikiona ninataka kugombea.
Naam.
Katiba inakuruhusu.
Katiba inaniruhusu. Kwamba wagombea wametengeneza kampeni, wametengeneza timu za kampeni, kuchafua watu, kujisafisha wao, ni mambo ambayo kwa kweli tumeyazoea, yamekuwepo mwaka 2005. Labda ninyi mlikuwa mjaingia kwenye hii tasnia ya habari vizuri.
Naam.
Vyombo vya habari vilitumika kuweka watu madarakani. Watu walichafuliwa kweli kweli kupitia kwenye magazeti. Kuna Dr. Salim, picha yake ilitengenezwa upya ikawekwa kwenye gazeti na mhariri na mhariri mtendaji, baadaye ndio ambao wako serikalini. Mmoja alipelekwa ofisi ya waziri mkuu baada ya kufanya kazi yake vizuri hiyo aliyotumwa, na mwingine yuko mkuu wa wilaya sasa hivi mahala fulani, mkuu sijui Tanga wapi sijui huko. Sasa mimi nadhani ni vizuri watu wakajenga hoja bila kuchafua watu, kwa sababu final, mwisho wa siku rais atakuwa huyu mmoja. Sisi tunabaki wa Tanzania sote, na tutakuwa tunatembea huku mitaani tunaonana. Jamani, tutaangalianaje? Kwa hiyo kama mtu ana kitu cha kweli amekifanya, ahukumiwe kwa kitu alichokifanya, kisemwe, mtu awajibike, lakini sio kusingizia.
Naam. Naam.
Kumsingizia mtu kwa kweli ni dhambi. Mwenyezi Mungu amesema, vitabu vitakatifu vimesema, uongo ni dhambi.
Naam.
Kwa hiyo ni kama watu wanatengeneza mitandao kwa ajili ya kushughulikia watu kwa nia mbaya, kwa uongo, hichi ni kitu kibaya sana na tusikiruhusu kiendelee.
Naam.
Na wanaotuhumiwa ni vizuri wakatokeza hadharani wakajibu hizo tuhuma ili kumaliza huo mgogoro.
Naam, shukrani sana Said Kubenea kwa dakika zako kadhaa ambazo tumezungumza na wewe ndani ya mlimani.com ya Mlimani TV. Tunapata break fupi ambapo tunatazama posti za kwake Abdalla Kurwa. Kumbuka vurugu katika mitandao ya kijamii kwenye mbio za kuwania urais zinaendelea, na moja kati ya picha ambayo inasambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii inamuonyesha moja kati ya wagombea urais wanaotajwa, Mheshimiwa Lazaro Nyalandu akiwa amekaa ndani ya viti vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge mwenzake akimpiga picha. Posti za kwake Abdalla Kurwa, alafu tutarejea ndani ya mlimani.com.
Ni wasaa mzuri mtazamaji wa posti.com kufahamu mambo mbalimbali yanayoendelea katika jamii kwa upande wa mitandao ya kijamii. Kituo cha Clouds FM kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii iliposti picha ya msanii na msemaji kutoka kundi la Weusi Nikki wa Pili yenye maneno yanayosomeka kwamba Nikki wa Pili atamani kuwa rais wa Tanzania. Posti hiyo ambayo ilizua maswali mengi kwa watu juu ya msanii Nikki wa Pili ambaye ni mmoja wa wasanii ambao hutumia ukurasa wake wa Instagram kujadili mambo mbalimbali ya kisiasa, hususan hili linaloendelea sasa la wanasiasa kutangazania. Nikki wa Pili anakuwa mmoja wa wasanii wanaotamani kuingia katika siasa, lakini yeye akiwa tofauti kidogo, akiitamani nyadhifa ya juu kabisa ya uongozi wa Tanzania, yani urais. Mchekeshaji maarufu wa kipindi cha Original Comedy Masanja Mkandamizaji kupitia ukurasa wake katika mtandao wa kijamii wiki hii aliwakosoa wahenga kutokana na kauli ya Sospeter Muhongo kuwa amesoma kila kitu. Katika posti yake hiyo ambayo inatafsiriwa kuwa ni ya utani, ilisema kuwa wahenga wazushi sana, eti elimu haina mwisho, wakati Muhongo akasema yeye amesoma mpaka mwisho kabisa kila kitu. Posti hiyo imeambatana na picha ambayo inamuonyesha mtoto akikimbizwa na ndege. Posti ya mchoraji maarufu Tanzania Masud Kipanya yenye mchoro Kipanya na mtu mwenye mvi nayo ilizua mjadala katika posti ya Masud Kipanya kutokana na mchoro ambao ulimuonyesha Kipanya kumuuliza mtu mwenye mvi, je, ni kweli akiwa rais atalipiza kisasi, huku wengi wakaitafsiri posti hiyo kuwa inamuhusu mbunge wa Monduli Edward Lowassa. Hizo ndo posti.com kwa siku ya leo. Kama kawaida, sikuachi hivi hivi na kuacha na picha mbalimbali ambazo zimekuwa gumzo na vituko katika mitandao ya kijamii.